On SKG TV.
Hayo yamejiri hapa wilayani Sikonge ambapo mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Joseph George Kakunda alipata wasaa wa kukutana na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya Sikonge na kufanya nao mazungumzo kadha wa kadha hapa wilayani Sikonge. Aidha, katika mkutano huo baadhi ya wanachama wa UWT wamepata wasaa wa kutoa maoni yao na kutoa kero mbalimbali kuhusiana na jimbo hili la Sikonge.
Kwanza kabisa ninashukuru kwa mkutano wa leo, kukutana na mbunge wetu Kakunda. Tumeeleza kero zetu. Kero ya kwanza kuhusu mikopo, tumejaza fomu, ni muda mrefu tujapata mikopo, lakini ametufafanulia vizuri sana kulingana na ucheleweshaji wa kupata mikopo kwamba hela inayopatikana ni kupitia mfuko wa serikali.
Kupitia kikao hiki cha Mheshimiwa mbunge, wa mama wote wa wilaya nzima ya Sikonge tumefarijika sana, na tunaomba aendelee siku hadi siku, ifikapo kila baada ya miezi kadhaa, basi wamama wa wilaya hii atuite tena tuweze kupeana mawili matatu, tuweze kutoa shida zetu, tutoe maoni yetu ili tuweze kusonga mbele.
Kwa nyakati tofauti tofauti, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa wilayani Sikonge wamekuwa na maoni haya yafuatayo kuhusiana na mkutano huo.
Mimi kama mwakilishi viti maalum nimewapa moyo ambao hawajaomba mikopo yao waweze kuomba, tutaisimamia kwa kadiri inavyowezekana. Pia wanawake hawa kwa ujumla watambue kwamba mikopo ya halmashauri ipo na watu wanaendelea kupewa. Changamoto hazikosekani, isipokuwa mikopo hii ya halmashauri inagawika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza wanawake, vijana na walemavu. Sisi kama wawakilishi au mimi kama mwakilishi natambua kuwa mikopo haiwakizi sana wanawake kwa wilaya nzima.
Kwa siku ya leo napenda kumpongeza mbunge wetu kwa jambo ambalo alifanya kuja kuonana na kina mama, lakini pia kina mama wajitokeza kwa wingi, wameonyesha upendo wao na ushirikiano wao kwa mbunge wetu. Kwa hilo tunawashukuru, lakini pia tunawaomba siku nyingine ikitokea tena tendo kama hili basi wakaweze kutokea ili tuweze kuendelea kuijenga nchi yetu.
Kiukweli natia moyo kwa mustakabali wa chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu hata kero ambazo zilikuwa zikizungumzwa sasa inaonekana kabisa tumevuka hatua. Tumeondoka zile kero ambazo zinamgusa moja kwa moja mwananchi ambazo kiukweli zilikuwa si nzuri. Mfano leo tumeona maswali yalikuwa ni machache juu ya swala zima la Wizara ya Afya, kwamba sekta ya afya inaonekana imeimarika. Ukiona mule ndani hakuna mama aliyesimama kuzungumzia sekta ya afya, kwa maana sekta ya afya sasa imeimarika na imeondoka hata na yale maswali sasa ya kuelezea changamoto ambazo zinawakuta wamama katika sekta ya afya.
Na mara baada ya wanachama na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa wilayani Sikonge kutoa maoni yao, Mheshimiwa mbunge Joseph George Kakunda alipata wasaa wa kujibu baadhi ya kero na kutoa maoni yake.
Kwanza nishukuru kwamba anaendelea vizuri na mikutano ya kukutana na makundi mbalimbali. Juzi nilikuwa na kundi la wafanyabiashara, jana nilikuwa na wazee ambao ni kamati ya ushauri ya wazee katika ofisi ya mbunge. Leo hapa nimekutana na wanawake na jumla yao ilikuwa 125. Mkutano mkubwa sana. Nimepata mengi sana. Sasa hili la mikopo tumejaribu kulieleza kwamba waombaji wa mikopo ni wengi sana. Idadi ya fedha ambazo zinatakiwa kuwakopesha ni kidogo. Kwa hiyo changamoto inakutana nao halmashauri, impe nani imwache nani. Na kama ulivyosikia hapo, malalamiko ya wanawake ni mengi sana. Kwa hiyo halmashauri peke yake haiwezi kukidhi mahitaji ya mikopo ya wananchi wote. Na kwa kweli hili sisi bungeni tutaenda kulijadili vile vile, tuone namna ambavyo tutafanya ili kuongeza fungu la mikopo. Iko madirisha mbalimbali ya mikopo. Kwa mfano kule ofisi ya waziri mkuu kuna mikopo, ofisi ya maendeleo ya jamii kuna mikopo na nini. Naamini mikopo ile yote kama itakuja kuwekwa pamoja kwenye mfuko huu wa vijana na wanawake na walemavu, inawezekana ukaiongezea halmashauri nguvu ya kuweza kukopesha vikundi vingi zaidi kuliko hali inavyoendelea sasa hivi. Huyu akopeshe, sio ofisi ya makamu wa rais akopeshe. Mikopo ungewekwa sehemu moja kwenye halmashauri ili kuwafikia makundi mengi zaidi kuliko utaratibu unavyoendelea sasa hivi.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Sikonge, mimi ni Joseph Mayuni, SKG TV.
Usisahau kusubscribe SKG TV.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi.